Bila shaka ni wazima tena ndani ya nyumba. Hatimaye sasa ni katika sehemu ya kwanza na pia ni season ya kwanza wakiita Forest Wolf hii hapa. Mzigo tena huyu hapa ni Natural Voice kama kawaida. Ni kupitia mitandao ya 0712526872. Hayo hapo ndo mawasiliano basi. Habari Town, mambo nasonga mbele zaidi ni katika season ya kwanza, picha ni Forest Wolf na pia ni episode ya kwanza, twende mzigoni. Hapa ni kupitia ndani ya Kariakoo, mtaani Koma na Agre, lakini pia King Media pale imepata kuwezesha kwa namna moja ama nyingine, sambamba na wakali wengine wengi tu wakipata kuweza kuwakilisha pia huduma iliyo bora zaidi ya picha Forest Wolf katika season ya kwanza. Pia yuko mzee mzima wanamwita baada ya media Kisonge pale Zanzibari, bila kusahau tuko na Maluda Video Library pia toka Jang'ombe Lofi, ukiwa unaelekea uwanja mpira taifa Urusi, yupo opposite na msikiti mpya pale Masjid Biba, sambamba na mzee mzima anamwita Ali Maisha toka ndani ya Kinuni, barabara ya maeneo ya kuelekea kwa Mwalimu Jabiri pale, bila kumsahau mzee mkubwa anamwita Maumivu Video Library pia toka Zanzibari taifa Jang'ombe opposite na msikiti mwekundu. Basi wanapata kuwakilisha pia ni katika season ya kwanza na pia ni katika episode ya kwanza, pia ni Forest Wolf wakisema ni misitu mbwa mwitu. Basi kwa taarifa tufupi kwamba kuna falme kuu nne ambazo ziko ndani ya katika ardhi moja inaitwa Guangzhou katika nchi ya China huko. Wakisema Guangzhou ni mji mkubwa sana, ukiacha mbali ule mji wa Hong Kong, lakini Guangzhou ni mji mkubwa kwelikweli ambao mpaka kesho Guangzhou ni mji ambao unatawaliwa katika masuala ya kikoloni zaidi. Lakini pia kuna kikosi ambacho kilikuwa kinapata kutoka ndani ya tawala ya mzee mmoja ambaye alikuwa anapata kuweza kumuita Sun Yongchan. Sun Yongchan alikuwa ni mzee aliyepata utawala kutoka kwa marehemu babake ambaye baada tu ya kuweza kutambua kwamba wakati wake umefika kikomo cha kuweza kutawala, basi alimkabidhi mtoto wake Sun Yongchan. Lakini wakati huo mzee huyo alibahatika kupata mtoto mmoja wa kike, binti ambaye ilikuwa ni mzuri maradufu. Lakini katika utawala wa pili katika mji mmoja huko ndani ya Guangzhou kulikuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye alikuwa ni mwana wa mfalme pia pembezoni mwa mashariki ya Guangzhou. Kijana huyo alitokea kuweza kumpenda msichana mmoja kutoka ndani ya ufalme ndani ya utawala wa mfalme wa magharibi. Lakini kulikuwa na uhasama mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea kila leo, na hatimaye koo hizi hazikutamani kuweza kuona kwamba wanaozeshana watoto kwa sababu ya mila, taratibu na desturi zao, pamoja na ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea wa kila kukicha, sababu ya kila mmoja kutaka kuwa yeye ni mfalme wa mashariki na magharibi ni kitu ambacho huwaga ni kigumu zaidi. Lakini mwisho wa siku binti huyo ambaye tutaweza kumwona mbele ya safari hapo alijikuta kuingia katika mapenzi na mbwa mwitu mmoja ndani ya misitu. Na siku zote mbwa mwitu huyo hakupenda kabisa kujionyesha kwamba yeye alikuwa ni mbwa mwitu. Alitamani kuweza kuficha siri, binadamu asifahamu kwamba yeye alikuwa ni mbwa mwitu, lakini wakisema dunia siku zote huwa haina siri, na hata yeye mwenyewe pia anajutia kuwekwa katika jumbile la mbwa mwitu. Lini atakuja kujionyesha kwamba yeye ni mbwa mwitu? Ilipelekea nini baadaye atakapokuja kujionyesha kwamba yeye alikuwa ni mbwa mwitu? Basi ni kusii katika season ya kwanza Forest Wolf hapa inasonga mbele zaidi kama kawaida. Tafahamu mengi zaidi kwa huyo kijana atakayemkuta mbele safari pamoja na binti pindi atakapoingia katika uhusiano na namna jinsi atakavyompenda kijana aina ya mbwa mwitu. Basi ni sehemu ya kwanza, karibu sana, ni kusii, karibu sana, na pia endelea kufuatilia katika season ya kwanza kufahamu mambo mengi zaidi mustakabali mpaka pale mwisho utakapofika katika bonge ya picha ya Forest Wolf. Karibu sana. Lakini pia sababu tuko na Maji Studio kutoka ndani pande za Igunga pale Warabuni. Ni ofisi kubwa kabisa ikiwa imeandikwa Maji Studio. Pale town picha zote za kijanja zaidi utazipata pale. Ni picha za madije mbalimbali wakali wote utaweza kuzipata pale. Alimradi tu ikiwa na maneno ya Kiswahili basi Maji Studio utapata picha zote pale ndani ya pande zile za Igunga ya Warabuni. Lakini pia tuko na BKY pande ya Buza pale Korlenge, picha zote za wakali wengi tu utaweza kuzipata vile vile. Lakini usisahau pia nahusika na uuzaji wa DVD, MTV, CD. Bila kusahau na huduma ya Tigo Pesa na M-Pesa pale sambamba na Airtel Money pale. Lakini pia usisahau kuna huduma nyingi tu ikiwemo Masuala ya ulipaji wa vingamuzi vya aina vyote ikiwemo Star Times, DStv, Zuku TV, Azam TV. Lakini pia sasa unaweza ukalipia pale maji DAWASCO, mamlaka ya maji safi na maji taka pia. Na vile vile usisahau unaweza ukalipia pale huduma ya TANESCO, angaza maisha zaidi, mambo yakaenda sawa. Twende mzigoni katika sehemu kwanza ni Forest Wolf na pia ni season ya kwanza. Huyu hapa ni Natural Voice habari Town, basi anakukaribisha katika sehemu ya kwanza kama ifuatavyo.
日月神教石长老阿山之巅，
Wanasema
石长老武功高强，
watu ambao walikuwa wameweza kupigania taifa lao kuhakikisha kwamba falme yao haiguswi na haramia yote, basi watu hao wana historia kubwa, japo wengine waliweza kufia katika mapango, lakini vizazi vyao vilihakikisha kwamba vinaendelea kupambana juu ya kuweza kulinda falme za wazee wao tangu miaka hiyo ya zamani.
用计8年后，山联合武林
Lakini kumbe vita hizi za sasa zilisababisha mgawanyiko mkubwa zaidi, na mwisho wa siku palipokuja kutokea tabaka ya magharibi na mashariki, na hatimaye tawala moja katika hizi mbili ilipoanguka, haikufahamika ni tawala ipi katika hizo mbili ilipokuja kuweza kuanguka.
和少林成将成之势。
Basi tufuatilie kufahamu kwanza tawala ipi katika mbili ilipata kuweza kuanguka. Karibu sana katika sehemu ya kwanza na picha Forest Wolf, pia ni season ya kwanza hii hapa, twende mzigo. Basi wakati picha ikianza rasmi katika misitu misitu wanapata kuweza kuita Gangnam, misitu ambayo ilikuwa ni misitu hatari kweli kweli. Usiku mmoja, wakati mivua ilikuwa ikipata kuendelea kunyesha kipindi cha mvua, hatimaye huyu kijana alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake, lakini ghafla tu alizungukwa na watu wa magharibi.
大名鼎鼎之犬，
Walimwambia,
费斌，
hutoweza kutoka ndani ya tawala yetu.
以多欺少，
Kijana alimwambia Wang Bei, fahamu kwamba utakuwa ukinikosea kama utaweza kuniua, kwa sababu mimi natetea haki ya marehemu babangu pia.
不武，讲讲的规矩。
Mzee alisema babako alikuwa ni tapeli tu, dhulma babako, hatakuwa na mamlaka kuweza kuendelea kutawala hata we mwenyewe mtoto wake. Lakini ghafla tu kuna mmoja akapigwa sindano ya ghafla. Pale pale kuna msaada ulikuja kwa huyu kijana. Patamu mzee. Hatimaye ni msaada ghafla tu uliweza kuja katika ile eneo. Watu wote ilibidi wasogee kumfuata yule bwana. Eh bwana.
你到底是谁？
Sasa alitaka kumtambua huyu mtu nani? We nani? Tuambie nani? Tunahitaji kujua we nani? Na ilibidi atoe kofia ili apate kuweza kuonyesha nani. I say wanamwita Lao Wo. Balaa. Wanamfahamu vizuri sana huyu jamaa. Akamsogeza mwenzie. Wanamwita Lawang huyo. Aya, ni mzee ambaye ni balaa. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba analinda katika misitu wasije watu wabaya. Siku zote kazi yake ni kulinda misituni tu, watu wabaya wasije wakavamia. Tumaye mzee anamfyeka huyu mtu.
不但夺回了黑木崖，还杀了乐后。
Basi hatimaye watu hao ilibidi warudi kuja kutoa taarifa kule kwa kiongozi. Ilikuwaje? Wanasema ikuishia hapo vita hii, huyu bwana aliweza kuvamia mpaka baadhi ya miji mingine na hatimaye aliwashambulia.
武当的冲虚道长和少林峰成为正派的三大高手，
Wanasema mtu huyu tulipojaribu kuweza kumfuatilia tuligundua kwamba ni mtu ambaye kazi yake kubwa kulinda maeneo ya msitu. Aliwataka nyamaze kwa sababu mtu huyu anamfahamu.
普天能与之抗。
Sasa alisema kuna mmoja ambaye anamfahamu historia ya mtu huyu.
输给丁冕，
ambaye pia tuko naye katika falme yetu kwa wakati huu.
前一些剑谱不成，
Alisema kwa sasa ninachohitaji ni kuhakikisha kwamba mtu huyu anafuatiliwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu huenda itakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watakaotumiwa kutaka kupindua falme yetu.
不用克东方不败，哪能容推辞？
Kwa hiyo kabla hatujaweza kupinduliwa, lazima tuhakikishe kwamba tunamtafuta mtu huyu haraka iwezekanavyo. Mzee upande wa pili, leo asubuhi kumekucha, mfalme anafanya mazoezi. Mfalme wa maana tu ni shida. Kumekucha asubuhi, mama watoto anamwangalia mmeo wakati akifanya mazoezi. Akamwambia ni balaa mfalme. Tari. Haha.
好了好了，都起。
Inatosha, inatosha.
镖师走镖啊！
Anasema poleni kwa wote ambao mliumia, lakini tuko kwa ajili ya kuweza kutengeneza taifa lenye nguvu, taifa lililo imara, kuhakikisha kwamba tunalinda falme yetu, si ndivyo?
豺狼一定要做到高超本领，真正做到不一失。
Hakikisheni tunakuwa na nguvu za kutosha, na pia tunapambana dhidi ya watu wabaya.
非江湖上。
Walikula kiapo mbele ya mheshimiwa.
我辟邪剑谱，
Ilikuwa ni kisa kwamba tayari nguvu zako zimepotea, lakini kumbe leo nimeweza kuamini bado nguvu ziko imara.
他们便是。
嵩山门正派，
Ukweli sitoweza kupoteza nguvu kwa sababu bado naendelea kuwa na madaraka katika nchi, lakini pindi nitakapoweza kutoka ndani ya madaraka, huenda nikasahau masuala ya upiganaji tena.
我怎样？群做和事佬，
Kwa hiyo anaendelea kujifunza masuala ya upiganaji na anaendelea kuwa imara zaidi kwa sababu yuko katika madaraka.
对，在中原
Siku zote katika serikali huwa hakuhitaji kiongozi dhaifu,
足了。
就你个
kunahitaji kiongozi mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kupambana na kutetea taifa lake. Basi tunakuja upande wa pili sasa. Wakati huo pembezoni mwa milima inaitwa Anlantan, milima ambayo iko pembezoni kidogo. Sasa leo kuna kijana ambaye alikuwa akifanya mazoezi katika ile eneo, na mheshimiwa upande wa pili.
出辟邪剑谱。镇南兄来信，
Sasa huyu ni kiongozi wa upande wa magharibi.
左冷禅说起。
Leo anapata kumwambia mkewe ya kwamba
嵩山剑法已是五岳冷禅还
wakati umefika wa kuhakikisha kwamba falme yao inaweza kuweka kuta zilizo imara juu ya kuweza kulinda heshima za taifa lao. Sasa dogo anarudi kwa ajili ya kuja kukutana na mzee. Ni kijana ambaye anategemea kwamba anaweza kaja kuwa ni mfalme baadaye baada ya kufariki kwa babake. Yeye ndiye mtoto wa mfalme huyo wa magharibi.
您二人来的正好。
Baba anasema siku zote nilikuwa nikikukataza kwenda mbali. Akamwita mtoto wake wa kiume pembeni ili wazungumze, sababu ana wasiwasi sana. Kitendo cha mtoto wake huyu kuwa anaenda mbali na maeneo ya nyumbani inaweza kugharimu maisha yake ama anaweza akapatwa na matatizo.
奇快率众弟子随后就到。
Sasa leo anamwambia fahamu ya kwamba kila mnapopambazuka watu wabaya huwa wanaongezeka.
嵩山派弟子发生同气连枝。
Baba analifahamu vizuri sana hili jambo.
切。
Baba. Lakini sasa tunarudi upande wa pili ambako ndani ya ufalme wa mashariki. Ufalme wa mashariki
林老弟，
siku zote huwa unategemea sana
不愿意接受我
walinzi ambao wako ndani ya falme hii. Sasa leo mfalme akiwa yuko hapa, kuna mgeni ambaye alikuwa amemtembelea kwa ajili ya kutaka kuleta posa, yani posa kwa ajili ya binti yake wa kike. Lakini sasa kabla, kawaida huaga lazima atoa ajaribu kuonyesha uwezo ya kwamba mahala ambako anakotaka mpeleka mtoto wake wa kike kuna uwezo kiasi gani.
贵派镖局这交换剑，
Mzee alisema itakuwa ni ngumu mimi bila kuweza kufahamu uwezo mliokuwa nao kukabidhi mtoto wangu.
嵩山剑法是入
Anasema nimebaini kitu, watoto tayari wamependana na ni fursa ya sisi kuweza kuwatengenezea mazingira.
辟邪剑谱，
Mzee alisema simfahamu mtoto wako, lazima kwanza nifahamu uwezo wa baba wa mtoto kabla sijaweza kumruhusu binti yangu aende katika ufalme wako.
怀璧其罪的道理。你
Alisema si kama amepoteza mtoto wako pindi akija katika falme yangu, bado yuko sehemu salama na maisha yataenda.
总镖头三。
Watu hao walijikuta nguvu zinatoka sale. Bwana alichukia baada ya kuona ya kwamba huyu baba amekataa ofa ya kutaka kuozesha binti yake. Basi aliamua kuondoka.
Lakini sasa upande wa pili tunamwona yule kijana ambaye siku zote maisha yake yalikuwa ni msituni. Siku zote huyu kijana maisha yake yalikuwa yako msituni. Leo anatoka pamoja na watu wake kuelekea sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara. Maisha yake ni maisha msituni na watu wake pia anaishi nao msituni. Lakini sasa binti alipata kumuona huyu bwana hii leo. Mbele ya safari tutafahamu majina yote watu wao ambao wameshiriki ndani ya picha. Tafahamu mambo mengi pia kwa jumla, maana ndani ya Forest Wolf nimejipanga kisawasawa kupatia burudani iliyo kamili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa zaidi. Basi binti baada ya kuweza kuona wageni hawa wanatoka upande mmoja kuelekea upande wa pili, binti aliingiwa na mashaka. Lakini sasa kuna taarifa inakuja kwa baba. Kijana analeta taarifa ya kwamba yule bwana ambaye alikuwa ameshindana naye nguvu, alileta taarifa ya posa, ameuawa. Da.
让开，让开！
Basi ilibidi asogee kuja kumwangalia mzee huku. La. Haelewi imekuwaje.
上并无伤痕，或许是
Alisema inaonekana kwamba kuna shambulio ambalo liliweza kutokea wakati mtu huyo alipokuwa akiondoka baada ya mazungumzo.
一直强劲，
Lakini je, itakuwa nani ndani ya falme yetu?
什么隐疾吧？
Anasema lakini hisia zangu zinanituma. Huenda watu wale ambao tuna matatizo, yani tuna ugomvi nao, huenda wamevamia.
银两，好，
Lakini bado maswali ni mazito, maswali ni mengi, kwa sababu kama ni watu wao walivamia muda gani? Ulinzi ulikuwa wapi? Balaa. Sasa upande wa pili, kwa wale watu ambao biashara zao na maisha yao yako kule misituni, leo wanasafirisha biashara kuelekea sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya biashara, lakini mara ghafla wakapigwa mishale. Dakika chache tu mzee akavamiwa. Cheki balaa. Wanakuja kustuka. Tumevamiwa. Maskini Mungu anakuja kustuka, ilibidi ongeze mwendo baada ya kuwa tayari amefahamu amevamiwa. Lakini sasa kumbe wale watu ambao walikuwa hapa wakiendelea kupata vinywaji karibu, walisikia kama vishindo vya sauti za watu wakisema wamevamiwa, wakaelekea msituni.
又出事了！
Anasema mheshimiwa, sema nini tatizo?
又怎么了？刘长
Unafahamu wale wafanya biashara wanaoishi msituni?
也死了。
Taarifa ni kwamba wamevamiwa. Da. Mmoja kati yao tayari ni huyu hapa amepigwa mshale, mwingine kadhalika pia amepigwa sindano ya sumu.
开饭，
Sasa hii ni tatizo, maana sasa mauaji yanakuwa ni mazito zaidi.
催催刘成，死状跟老李一样。
Anasema inakuwaje hili jambo linapata kuweza kutokea kwa sasa?
什么时候闹过瘟疫？
Watu wanapata kunitafuta nini? Mbona nashindwa kuweza kuelewa tu hao? Nini ambacho anahitaji kutoka kwangu?
白镖头，
Andaa askari. Askari?
一道门，赴王爷马秋云。
Anasema ndio. Hatuwezi kuendelea kuvamiwa kila kukicha hata mara moja. Nahitaji muandae askari haraka iwezekanavyo. Sasa upande wa pili, wale wazee tayari wameshavamiwa kule. Wale wafanya biashara ambao maisha yao waga ni msituni, leo wamevamiwa. Sawa, baladi balaa. Kumekucha mzee. Moto ulitambaki sawa sawa huku. Hey. Ni shida.
小师妹躲远点，别伤了你。小师妹，小师妹，
兄弟们，前赴！
Bana, rudi nyuma, tukimbie. Hatima wale mabanditi ilibidi wakimbie baada ya kuona mambo ni mazito. Ilibidi wasepe tu, mambo yamekuwa ni mazito zaidi. Binti sasa mara pili anamuona huyu jamaa karibu sasa. Say. Haha. Leo sasa amemuona karibu jamaa.
没听见啊？
Uko sawa kweli?
这干嘛呀？小师都不怕火。
Usimfokee. Ambie jambo la kumfokea lina haja ya kumfokea kwa wakati huu. Fahamu sisi sote tunahitaji kuweza kutatua matatizo. Jamaa alisogea.
多谢公子出手相救。
Bwana, poleni sana kwa matatizo ambayo yameweza kutokea.
Nawashukuruni.
不是三位大侠，
Nashukuru sana kwa msaada wenu.
在下华山令狐冲，
Alisema mna shaka sisi tuko katika mji wa ufalme upande wa magharibi, na yule pale nyuma ni kakangu
灵山。
令狐大，
na huyu binti ni dadangu pia.
我是福威镖局。
Anasema kumbe nyinyi ni watoto wa ufalme, basi nimefurahi kuweza kuwafahamu. Sasa wakati huo mzee alipoamua kuruhusu watu wake wachukuliwe askari kwa ajili ya kwenda kule msituni, baada ya kupata taarifa ya kwamba wafanya biashara fulani wameweza kuvamiwa, ilibidi waje huku katika misitu. Wakati huo lakini wamekuja tayari vita imekwisha. Ehe. Dakika chache farasi anarudi mwenyewe. Wanafikiri ilikuwaje? Watu tayari wameshaweza kuuawa. Mfalme kule hajafahamu nini ambacho atafahamu mfalme. Tamati inakuwaje? Ikitokea mfalme akafahamu ya kwamba watu wake wameuawa, unafikiri itakuwaje? Na alipata kuamini ya kwamba watu wale watakaoenda kwa ajili ya kwenda msituni huenda wakawasaidia hao wafanyabiashara wanaopata kuishi maisha yao ndani ya misitu. Lakini pia ni sehemu ya kwanza Forest Wolf hapa season ya kwanza pia. Huyu hapa Natural Voice kama kawaida 0712526872. Habari town basi ni katika season ya kwanza ndio tunaanza hivyo. Ini hapa ndo tunafungua fungua tu kurasa. Haya, habari nyingi zaidi utaweza kuzipata mbele ya safari hapo. Ikusi twende sawa katika episode ya pili ndani ya season ya kwanza Forest Wolf. Asante. Twende mzigoni katika hatua inayofuata. Bye bye.
为心中。